Mchezo wa leo vijana hawa wa Dodoma Jiji wameonyesha mchezo wa hali ya juu sana. Naomba niwaeleze tu, ukifanya tathmini ya haraka haraka wachezaji wa Simba first 11, wachezaji 9 wote ni wachezaji wanaotoka nje ya nchi, wanaolipwa na wachezaji wa kimataifa. Lakini Dodoma Jiji first 11 yote ni vijana wa Kitanzania. Game hii ya leo Simba walikuwa na roa, nyinyi mmeona kabisa kabisa. Isingekuwa kwamba Simba ni timu kubwa, na mara nyingi timu kubwa huwa zinabebwa zinaposhindana timu ndogo kwa sababu wasiathirike. Hii game Simba walikuwa wanaondoka. Lakini mimi nitoshe kusema kwamba vijana wamecheza mpira mzuri sana, na itoshe tu kwamba yale yote ambayo nadhani changamoto ndio kuyatatua kwao, na wakae mkao wa kula vijana. Tuko tayari kuwasaidia kwa lolote. Lakini itoshe kusema kwamba wazungu wanasema always there is a second chance. Always there is a second chance. Mara zote bado kuna nafasi nyingine.
Vipi baada ya matokeo ya leo, tutegemee support yoyote kwa wachezaji?
Naenda kukaa na vijana wangu jioni ya leo, tunakwenda kuzungumza. Kwanza nimeamua kula dina na vijana, wamenifurahisha sana. Tutakula dina pamoja, alafu tuone namna gani tunajadili changamoto zao. Na kwa kuwa mimi nilikuwa mkurugenzi wa awali ambaye nilianzisha timu hii na sasa inafanya vizuri, niliyomwachia majukumu nadhani ataniunga mkono. Kwa hiyo nitazungumza na vijana kwa kushirikiana na mkurugenzi anaendelea na nafasi ambayo nimemwachia. Naamini tutarekebisha changamoto za vijana wetu. Lakini niwaambie wana Dodoma, timu ya Dodoma Jiji ni ya wana Dodoma. Timu hii ni ya wananchi wa Dodoma, wala sio timu ya halmashauri ya Dodoma. Kwa hiyo wajivunie timu yao. Wawe wazalendo wa kupenda Dodoma yao. Baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, leo nina furaha ya kifahari.
Cha msingi kwanza, sina budi kuwashukuru vijana wangu kwa sababu tulikuwa na wiki moja tu ya preparation kabla ya mechi ya Simba, na ikabidi tuweze kutengeneza game plan, kujua nini cha kufanya wakati tunacheza na timu kama Simba, na nashukuru wameweza kublock hasa kipindi cha kwanza.
Jana mbona hangaika?
Kipindi cha pili at least kitu ambacho kilichokosesha tulikuwa tunarudi kucheza low pressure, lakini tukipata tulitakiwa ni speed ya kwenda kuattack na namba iongezeke, ndicho kilichokuwa problem, na tutakwenda kukifanyia kazi ili tuweze kuwa bora kwa kipindi hiki, kwa sababu tulikuwa na wiki moja tu ya preparation ya maandalizi ya wiki. Mimi wachezaji wangu wote na waamini wana ubora wa hali ya juu, na Sef Karie alikuwa na matatizo ya kifamilia na ameweza kuchelewa, kwa hiyo hakuwa kwenye mpangilio wa timu, na Rajabu Mgalula ameumia, lakini ameshaanza mazoezi kidogo kidogo. Lakini na ingizo jipya kama Eric Nkosi pamoja na Omar Daga, at least nimewaona wameperform ndani ya muda mfupi, wameshazoea mazingira ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo na imani kwa leo jinsi walivyoperform, na imani mechi nyingine ambayo tutapata muda mrefu wa preparation tunaweza tukafanya vizuri zaidi kwenye ligi.
So it was a very tough match today, but we knew before the match that things could be complicated, and because of the opponent, the quality of the opponent, and also because of the quality of the ground. So we are satisfied because the main target today was to take the 3 points, to be at 6 points from Yanga with too much in your hands. So we can be very satisfied because we have done the job today. It was really, we know that it was a good team with good individuality, with a fast winger. So we must be very, very careful. But we dominate the match. We have some opportunity to score. One more time, we lose two chances. One more time, too many chances. But really, I'm very satisfied about the performance. Today, the target was to be very fighter more than player. But it is good because after 10 days we play against AS Vita Club outside, and for the mental it's very good.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.